Swali ni kwamba yule mtu ambaye anasema ya waliya Allah ishfa li inda Allah au ya Rasul Allah ishfa li inda Allah, hatuoni kwamba huyu mtu anamuomba asiyekuwa Mwenyezi Mungu, na hali ya kuwa Mwenyezi Mungu katika Qur'ani anasema ud'uni, niombeni mimi, astajib lakum. Jawabu ni kwamba tamko ad-dua katika lugha ya Kiarabu lina maana ya annida, na vile vile tabaan wakati mwingine linatumika kwa maana ya dua, yani ad-dua wakati mwingine inatumika kwa maana ya ibada. Sasa swali ni kwamba, swali lilikuwa linauliza hivi, wale ambao wanatumia mathalani ya wali Allah ishfa li inda Allah, hatuoni kwamba wanamwabudu asiyekuwa Mwenyezi Mungu na ibada inatakikana kwa Mwenyezi Mungu? Jawabu ni kwamba hapana. Pamoja na kwamba wakati mwingine tamko ad-dua linatumika kwa maana ya ibada, lakini hatuwezi tukakaidi kwamba kila linapokuja tamko la ad-dua lina maana ya ibada katika Qur'ani, bali limekuja mara nyingi tu tamko ad-dua katika Qur'ani na halina maana ya ibada. Kwa mfano, tunaporejea katika surati Nuh aya ya 5, Mwenyezi Mungu anasemaje? Qala rabbi inni da'awtu qaumi laylan wa nahara. Nabiullah Nuh alayhi salam anamwambia Mwenyezi Mungu, inni da'awtu qaumi, kwamba mimi nimewaita jamaa zangu. Ametumia tamko da'awtu, da'awtu qaumi laylan, mchana na usiku. Sasa je, endapo kwamba tamko uduuni kwa maana ya ibada, kwa sababu tabani dua ni ahamu, ni katika ibada. Kama hili tamko lina maana ya ibada, tunauliza swali ni kwamba Nabiullah Nuhu aliwaabudu wale watu wake mchana na usiku? Jawabu hapana. Hata kama tamko uduuni katika baadhi ya sehemu linakuja kwa maana ya ibada kama ile aya ambayo tumeisoma mwanzo, lakini si katika kila aya tamko hili lina maana ya ibada. Na mfano mzuri ni hii aya tuliyoashiria katika surati Nuh aya ya 5, ikiwa limekuja tamko da'autu, lakini si kwa maana ya ibada, kwa sababu hatuwezi tukasema kwamba Nabiullah Nuh alayhi salam aliwaabudu wale watu wake mchana na usiku. Kwa hiyo hakuna mafungamano yoyote ya hili tamko na ibada katika kila aya ambazo zipo katika Qur'ani. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ali baitihi tayyibin at-tahirin.